Karibu katika episode ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Na tulipokuwa tumekomea katika episode ya kwanza ni baada ya kumshuhudia bidada akiwa amewachana makavu wote kile kikundi cha wauni, na mwisho wa siku akawa anaondoka. Bidada alipokuwa anarudi home, kumbuka kwamba nguo yake yote ilikuwa imeweza kulaluliwa kabisa. Mwamba si akaweza kumpatia jaketi yake nyingine na kumwambia kwamba hii ingeweza kumstiri kutokana na kile kilaka ambacho kiko upande wake wa nyuma. Na bidada akawa ameshukuru sana baada ya kukabidhiwa ule msaada, lakini mwisho wa siku mwamba wakati anaondoka katika eneo lile, wale wauni waliokuwa wamewapiga nyakati za mchana wakaweza kumvamia nyakati za usiku na wanataka kulipa kisasi. Hasa bidada aliporudi nyumbani, kumbe bana Ailis yule ambaye alimuona kule shuleni akiwa anasema kwamba bidada G anastahili kukaa katika ile section A, kumbe bana ni mtu ambaye anaishi naye nyumbani hapa hapa. Andrela kaka mkubwa akasema kwamba kuanzia leo Ailis utakuwa ukimpakia bidada G na kuelekea naye shuleni. Nimegundua kwamba huwa umpelekagi kabisa shuleni, kitu ambacho si sawa. Basi bwana mwamba Ailis akabidi kuanza kumpakia bidada siku ya kesho yake, na alipoweza kufika shuleni bidada akakuta kuwa ameweza kupewa tena kile kikaratasi kwamba utakuwa unanunua chakula hiki na hiki unakileta hapa darasani. Lakini tofauti wa leo na siku nyingine ni kwamba siku ya leo alikuwa amekabidhiwa na pesa ya kwenda kununulia hicho chakula ambacho wanakihitaji hawa jamaa. Bidada G akasema kuwa nitaweza kununua vyakula, lakini nisingependa kununua chakula chako wewe jamaa, nitakwenda kununulia hawa marafiki zako pekee bas. Kweli kabisa, dakika 10 mbele bidada akawa anarejea akiwa amebeba vyakula vingi sana. Majamaa walishangaa kweli kweli na kujikuta wanafurahia kwa sababu siku ya leo wameweza kujipatia msosi kilaini kabisa. Kwa kitendo hiki wakaamua kumkaribisha bidada naye ashiriki chakula pamoja nao, lakini yule hakuwa ameridhika kabisa, akawa ameondoka katikati yao. Na yule mwalimu wa kike dakika chache mbele akawa ameingia darasani, akaanza kuuliza baadhi ya maswali. Hakuna kijana ambaye ameweza kujitokeza kuweza kujibu maswali haya, lakini bidada akawa amejibu moja kati ya lile swali. Na mwalimu alipoweza kuliita jina la bidada G lote likiwa liko kamili, ndio hawa wanafunzi wengine wakaja kugundua kwamba kumbe Ailis na huyu bidada wanafanania na ni ndugu hawa. Ikabidi wamuulize, je, Ailis ni kaka yako? Akasema hapana, ni mpwa wangu. Akasema oh, sawa bana. Kila mtu akaonekana mudi yake ikiwa imebadilika kabisa. Kutokea wakati huo bidada G ameweza kugundulikana kwamba yeye ni ndugu na Ailis. Basi darasa zima likaanza kumchukia, akijaribu kuongea na huyu anampinga tu. Baadaye kidogo kundi la wauni hawa wakawa wamejikusanya sehemu moja hivi na kuanza kukagua katika mtandao, na wanataka kumpeleleza huyu bidada G ni nani hasa. Lakini wakaja kugundua kwamba katika shule bidada aliyokuwa ametokea alikuwa ni msumbufu vibaya mno, na mwisho wa siku akawa amemhamishia katika shule hii. Na mbaya zaidi, katika tafiti zao walikuja kugundua kwamba bidada alikuwa ni hatari na nusu, kwani alishawahi kudunga peni baadhi ya wanafunzi katika shule aliyokuwa ameweza kutokea. Lakini ghafla tu kuna mwanafunzi mmoja akawa amekuja na kusema kwamba jamani, nimepata taarifa kuhusiana na familia ambayo bidada G anatokea. Kweli ni kwamba babake na G hajafahamika ni wapi alipo kwa kipindi kirefu sana, na mpaka dakika hiyo anamtafutaga tu. Alafu mama yake alimtelekezaga huyu dogo na akaolewa na mtu mwingine. Kutokea wakati huo bidada G akaanza kuishi na bibi yake, lakini baada ya kuhamishiwa katika shule hii ndo akaanza kuishi na anko wake ambaye ndiye baba wa mwamba Ailis. Miamba akawa ameshtuka kwamba huenda mwamba Ailis ameamua huyu bidada aje kusoma katika darasa lao ili aje kuwachunguza. Baadaye muda wa kufanya usafi ulivyoweza kufika kama kawaida, akawa amemfungia bidada ili aendelee kufanya usafi peke yake hapa darasani. Mwamba Keifa kwa hasira sana akijua kwamba Ailis anahusika na huyu bidada, basi moja kwa moja akaenda akamwaga takataka nyingi sana bidada ili aweze kuzisafisha. Lakini naye bidada G hakuwa mzembe, akaenda kuchukua maboksi mengine ya takataka kisha akawa anamwaga hapa hapa ndani. Mbaya zaidi ni kwamba bidada baadhi ya takataka akazichukua na kwenda kumwagia mwamba usoni, kitu ambacho kikamkera sana Keifa na kutaka kuanza kumshambulia bidada, lakini akawa amezuiliwa na kuambiwa kwamba huyo ni mtoto wa kike tu, achana naye. Lakini Yuli akasema kwamba unatakiwa kufanya usafi pamoja na bidada ili kuepuka ugomvi wenu, hamtakiwi kabisa kuendelea kugombana kama hivyo. Ikabidi mwamba Keifa aanze kufanya usafi pamoja na bidada. Hii kitu ilikuwa ni very embarrassing, yani kitu cha kuaibisha sana kwake. Kesho yake mapema na alfajiri, kama ambavyo Ailis alikuwa ameagizwa kuwa ampelekage bidada G shuleni, lakini siku ya leo alikuwa akimpeleka bidada, akaweza kumshuhudia yule Sil ambaye ni rafiki yake akiwa anatembea kando kidogo ya barabara, akamsihi Ailis aweze kumshusha ili aweze kuambatana na huyu rafiki yake. Swali ambalo bidada aliweza kumuuliza huyu Sil ni kwamba kwa nini siku ya jana hukuweza kutokea shuleni? Jamaa akasema kwamba wale jamaa ambao nilikuwa nimewashambulia juzi basi waliweza kunivamia na wakanipiga sana nyakati za usiku. Kwa hiyo sikuona namna ya kuendelea kuja shuleni, nikaamua kupumzika ili niweze kupona majeraha yangu, na siku ya leo nimeamua kurudi tena shuleni. Lakini akawa anaulizwa kwamba je, watu walipoweza kugundua kwamba wewe ni ndugu na Ailis ilikuwaje kwaje? Bidada G akajibu kwa huzuni sana kwamba kila mtu ameweza kumtenga, lakini mwamba Sil akamwahidi kwamba yeye hatomtenga. Ni kweli kabisa, mwamba Sil kama alivyokuwa amemwahidi bidada kwamba ataambatana naye katika wakati wowote ule, moja kwa moja aliambatana naye mpaka wakafika darasani, na baadaye mchana akamsindikiza moja kwa moja kuelekea katika uchaguzi wa rais unaofanyika katika maeneo haya ya section A. Hasa bidada amefika eneo la tukio anashangaa kuona kwamba mbona hakuna maboksi ya kula, kumbe bana uchaguzi unaofanyika huku ni ngumi nzito zinapigwa hapa, mtu atakayefanikiwa kuwa mshindi ndio anakuwa rais wa darasa. Na kwa kuwa Keifa ndio rais wa section A, naye ili kuweza kuachilia uchaguzi wake lazima apambane na mtu. Akawa anapambana na mwamba mmoja anayefahamika kama David. Zilidundwa ngumi za kiume kweli kweli, na mwisho wa siku Keifa kaibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo Keifa ataendelea kuwa rais wa darasa kama kawaida. Na baada ya ushindi huo mkubwa sana ambao mwamba ameweza kupata kwa kishindo, basi akambeba wanafunzi wenzake na kuanza kumshangilia kwamba ndio rais mpya wa darasa, licha ya kwamba hii ni awamu yake ya pili. Lakini upande wa bidada G hakuwa amefurahia kabisa Keifa kuweza kushinda Urahisi huu. Basi moja kwa moja akaenda kumsaidia huyu mwamba David na kumsaidia kumrudisha nyumbani kwa sababu jamaa alikuwa ameumia vibaya sana. Sasa bidada kumbuka kwamba amekuwa rafiki wa karibu sana na mwamba David pamoja na huyu Sia. Basi moja kwa moja leo akawa amewaletea chakula. Hichi kitu kiliweza kushuhudiwa na huyu Keifa ambaye ni rais wa darasa. Na mbaya zaidi ni kwamba hii kitu iliwakera sana Yori pamoja na Keifa, na wakasema kwamba hawa lazima tuwafanyie jambo. Hawawezekani wakaanza kumuunga bidada mkono kwa wakati huu mapema kabisa. Dakika hizo hizo likatoka tangazo kwamba kipindi kinachofuatia ni mazoezi ya gym na kila mwanafunzi akaanza kuvua mashati na moja kwa moja wanaelekea gym. Lakini naye mwamba Ailis alikuwa akipashwa habari kwamba watu wanafunzi wa section A wanaelekea kufanya mazoezi katika gym. Lakini kuna bidada mmoja anafahamika kama Ella akaja hapa na kuanza kumkisi Ailis. Inaonekana kwamba hawa wana mahusiano. Lakini naye Ailis akasema kwamba naye ataambatana kuelekea kule katika maeneo ya gym kwenda kufanya mazoezi ili aende kukagua namna gani ambavyo wanamlea yule mdogo wake ambaye ni bidada G. Alipokuwa ameingia katika eneo hili la gym, basi moja kwa moja akawa anampiga kisi kila wakati bidada Ella, kitu ambacho kikawa kinamkera sana Keifa. Kumbuka kwamba huyu alikuwa ndio msichana wa kwanza kabisa wa mwamba Keifa. Kifupi ni kwamba Keifa alikasirika sana baada ya kuona sini ile, na ili kuweza kumfundisha nidhamu huyu Iris akazuga kana kwamba anataka kuanza kumfundisha bidada G namna ya kuweza kudaka mpira. Basi akaanza kumbambikizia ule mpira na ukawa unamuumiza sana bidada. Namna ambavyo bidada alishambuliwa na ule mpira kutokea kwa mwamba Keifa ilipelekea kuanza kutoka na damu puani na alikuwa ameanguka chini, kitu ambacho kikawashangaza watu ni kwa nini jamaa anayafanya haya yote. Mpaka mwamba Keifa akashangaa kwamba amefanya jambo la ajabu sana, akawa anawaza kwenda kumwenyenyua bidada pale chini, lakini mwamba Iris akawa amewahi mapema na kwenda kumstiri bidada pale vizuri, na kisha akawa amemrejesha nyumbani. Bidada akajikuta anatumia siku mbili nyumbani akiugulia ile jeraha lake, na wakati huo mke wa anko wake alikuwa akiingia hapa chumbani kwake na kumpatia chakula. Bidada akasema kwamba anataka kuhama ile shule kwa sababu ni kama hawezi kuishi pale. Bidada akasema kwamba niliahidi kwamba sitoweza kusababisha matatizo yoyote pindi nitakapokuwa nimehamia katika ile shule, lakini nimegundua kwamba hii shule hata kama ningeamua kuwa na matatizo basi nisingeweza kabisa. Shule hii wanapiga mama. Shangazi mtu akasema kwamba unatakiwa kuwa kimya tu, usiwajibu pindi utakapokuwa nakufanyia mambo mabaya, wewe unatakiwa kutulia tu. Kesho yake bidada akiwa anaripoti shuleni, kumbuka kwamba ni siku mbili hajaweza kuripoti shuleni. Wanafunzi wa darasa lake walipoweza kumuona tu wakaanza kumshangilia huku akimvutavuta, kumbe bidada bado anaumwa. Akaanza kuwakataa na kuambia bana, niacheni bana, mimi bado naumwa. Na mwisho wa siku katika kuhangaika hangaika akajikuta anaangukia mikononi mwa mwamba Keifa, yule mtu ambaye alikuwa amempiga na mpira siku ya jana. Bidada akamwambia mwamba, usinishike bana, nini unachokitaka kwangu? Mwamba akawa amemkalisha bidada na kumwambia kwamba tulia basi. Mwisho wa siku akawa amemfunga bandage katika kile kidonda chake. Pia akawa amemwagizia bidada ice cream. Bidada akasema kwamba kwa hiyo ndio njia ya kunipumbaza ili niweze kusahau ulichonifanyia, mpumbavu mkubwa, nakumbuka kila kitu na ndalipa kisasi. Mwamba Keifa akamwambia bidada kwamba hivi mimi kuomba msamaha unatakiwa kushukuru sana kwa sababu mimi sio mzuri sana wa kuomba msamaha, ila ninachojua ni kwamba watoto wote wa kike wanapenda sana ice cream. Lakini bidada G akawa amekataa kabisa ile zawadi, na mwisho wa siku bana akajifikiria akarudi tena akaichukua ile ice cream na kuondoka zake. Na siku ya kesho yake bidada tena akiwa katika maeneo ya mabafu, kuna bidada wengi sana walikuwa wameingia humu ndani. Wakaanza kumuuliza bidada nini ambacho kilikuwa kimetokea kule katika maeneo ya gym, lakini wengine wakaanza kusema kwamba Ella ni msichana malaya sana, yani huyu sio kuaminika kabisa, anaweza kadeti na huyu kesho anadeti na mwingine. Lakini wakati wanafunzi wote wanajadili mada hii, kuna msichana mmoja alikuwa yuko kimya kabisa ambaye anafahamika kama Mika. Wakaanza kumuuliza, wewe Mika, kwa nini uko kimya? Mika akasema kwamba mimi nahisi kwamba Ella yuko sahihi kabisa kudeti na huyu jamaa mpya Ailis. Lakini huyu dada kiongozi hakupenda kabisa haya maoni aliyoweza kutolewa na huyu Mika. Akasema kwamba haya, upande wako G, hivi wewe ni kwa nini sasa wanaume wameweza kushobokea shobokea alafu huna uzuri wowote ule, ukiangaliwa sura yako ovyo ovyo tu? Bidada G akasema kwamba kwa hiyo unamaanisha kwamba wakati Mungu ananiumba ningemwambia kwamba nipe sura ya huyu dada ndo nzuri kwa sababu ya kwangu ni mbaya. Wewe mpumbavu nini? Akachukua maji ya chooni na kuweza kumwagia bidada, kisha akawa amekimbia mpaka darasani. Lakini bidada Freya hakukubali kabisa ambalo limeweza kutokea. Moja kwa moja alimfukuzia bidada mpaka katika madarasa haya ya section A na kumchukua bidada na kuondoka naye. Wanaume wote kutokea section A ikabidi kutoka nje kwenda kushuhudia nini ambacho kitakwenda kutokea hapa nje. Basi wanafunzi wengi wakawa wametimba katika mitaa hiyo, mpaka wale wanafunzi kutokea katika madarasa ya wanafunzi wenye heshima. Moja kwa moja bidada Freya akaanza kusema kwamba bidada anastahili adhabu kwa sababu ameweza kunimwagia maji ya chooni mimi. Lakini Ailis akaingilia mada hii na kusema kwamba huyo ni mpo wangu ujue, ukumbuke jambo hilo hapo Freya, sawa eh? Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Ailis akasema kwamba siwezi nikamlinda kabisa mdogo wangu kama anazingua. Kwa hiyo kama amekosea anatakiwa adhabu vile vile kama kawaida. Basi bidada Freya akajikuta anaota mabawa kweli kweli, akapanda mpaka juu ya meza na kuanza kusema kwamba hivi unajua kwamba hii shule imegawanyika katika mapande matano eh? Akamwambia kwamba kategori ya kwanza inahusu mwanafunzi kama mimi Freya, Ella pamoja na mwamba Ailis na wanafunzi wengine kama wawili hivi, wanafunzi ambao tunajiweza kifedha lakini wenye nguvu sana. Na kiongozi wa hii kategori ya kwanza si mwingine bali ni mwamba Ailis. Akamwambia kuwa kategori ya B ni kwamba ni wale wanafunzi ambao wanakaribia karibia kidogo utajiri wetu, lakini pia wanatusaidia saidia baadhi ya mambo yetu. Na kategori C ni wale wanafunzi ambao ni marafiki wa sisi ambao ni matajiri na watu wenye mivuto sana hapa shuleni. Akamwambia kwamba kategori D ambayo ndio ya mwisho kabisa, hii ndio kategori ambayo inaundwa na wanaume peke yake, na hawa ndio watu ambao ni kama mapolisi wetu. Pindi ambapo mtu anaonekana kuwa anazingua zingua, basi tunawakabidhisha hawa jamaa, na si wengine bali ni miamba ambao wanatokea Katika section A kule ambako wewe unasoma. Lakini akamwambia kuwa kategori ya mwisho kabisa katika shule hii ina mwanafunzi mmoja tu ambaye ndio wewe G, na hiyo kategori inahusu wanafunzi ambao ni takataka na mbwa kabisa hapa shuleni. Bidada Freya akamwambia bidada kwamba kama unataka nikusamehe kutokana na makosa ulioweza kuyafanya, adhabu siku zote ya mbwa ni kuhakikisha nabusu kiatu changu, na kama ukishabusu na ukaniomba msamaha basi ndakusamehe. Dada G akasema wewe ni mpumbavu wa mwisho, yani mimi nilambe kiatu chako mshenzi na nusu wewe, siwezi nikafanya kitu hicho hata kidogo. Mimi nilikuwa bafuni nikakusikia unamsema vibaya Ela. Oho, Ela kumbuka kwamba ndo msichana wa Iris, kiongozi wa kundi la kwanza kabisa hapa shuleni. Basi mwamba akabaki anashangaa, ina maana huyu alikuwa anamsema mpenzi wangu, na ukaanza kusema kwamba Ela ni malaya mkubwa sana, kwa hiyo ukaanza kumtukana. Kitu hicho mimi sikukipenda, nikaona kwamba kama Ela ana mahusiano na kakaangu basi lazima nimpiganie kwa kumwagia maji ya chooni. Jamani Ji, mimi sikusema hivyo, mimi nilikuwa nasema Ela mbona ni msichana mzuri tu. Bidada alianza kushtukia kwamba upande ambao shilingi imegeukia sio mzuri kabisa. Tukutane katika episode inayokuja, huenda atakuwa na majibu sahihi.
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo: tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.